Wanaume, msije mkasema sikuwaambia. Maisha baada ya usaliti wa mke huwa yanakuwa hivi. Kipindi cha kwanza, wakati umemkamata tu mke wako na usaliti, huwa unaanza kupambana kutafuta sababu ya kumsamehe mke wako. Hii unaweza ukanibishia, lakini mimi nakwambia, wanaume wengi sana huwa mnafanya hicho kitu, huwa mnapambana kutafuta sababu za kuwasamehe wake zenu. Na ndio maana wengi wenu huwa mnawasikiliza sana wanawake wanapojielezea. Unataka uone kama kuna sababu ya msingi ambayo itakusababisha wewe umsamehe. Ndio maana unamwangalia anavyojielezea, unamwangalia anavyolia, anakuambia mimi najuta, sijui nini na nini. Na hapa ndipo wanaume wengi wanapojidanganyaga wao wenyewe binafsi. Yaani kipindi ambacho mke anapambana kujielezea kwako ili umsamehe, na wewe huwa unapambana kihisia pia kutafuta sababu ya kumsamehe mke. Na kwa kujidanganya kwako kweli unaweza ukapata sababu kwamba mke wangu alitia huruma sana, mke wangu alilia sana, mke wangu alijuta sana, na mke wangu alisema hatorudia, anajutia sana sana sana. Wengi hiyo sababu huwa mnaitumia na kiukweli huwa mnasamehe, lakini huwa hamjui kwamba inafikaga stage ya pili. Yaani ile stage ya kwanza wewe huwa unatafuta sababu ya kumsamehe kwa sababu bado unampenda. Lakini maisha baada ya usaliti wa mke hayawezi kuendelea kuwa sawa. Yaani tu utaanza kujikuta wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unaanza kumchukia yule mwanamke baada ya muda. Yaani umembakiza ndio kwenye maisha yako, lakini baada ya muda wewe unaanza kumchukia, unakuwa utamani tena awepo kwenye maisha yako. Sasa pale wanaume wengi sana huwa wanaanza kuishi kwa kutafuta kuona machozi na majuto ya wake zao ili wao wajisikie vizuri. Sijui kama unanielewa. Kipindi hiki cha pili, wanaume wengi sana huwaga mnafanya tabia ya kukumbushia lile jambo. Unataka mwanamke aanze kulia, unataka mwanamke aanze kujutia, unataka mwanamke aanze kunyenyekea, akwambie samahani mume wangu, kweli nilikosea, ilikuwa bahati mbaya. Na katika kipindi hicho cha pili, pia mwanamke yeye huwa hatamani ulizungumzie hilo swala kwa sababu yeye anaona ameshavuka. Kwa sababu katika kipindi hicho mwanamke anaweza kajitahidi sana kuongeza heshima kwako na kuwa mnyenyekevu kwako, lakini we huridhiki. Sijui unanielewa? Wanaume waliopitia hii situation wananielewa. Yaani wewe unakuwa huridhiki, unavyomuona ana amani, unaona huyu anawezaje akapata amani na kitu alichokifanya. Unakuta mnapiga story labda ambayo inalengalenga usaliti, unaamua kutibua kama wewe. Unajua hiki kitu unaweza usiamini, lakini wako watu wananielewa, walishafanya hizi tabia sana. Yaani unakuta mtu anamtibua mke wake. Hata mimi siji kumwamini mwanamke yeyote. Mwanamke wako anajua ulimsamehe. Ukianza kumwambia ile kauli, siji kumwamini mwanamke, anajisikia vibaya hata kama alivunja uaminifu. Sasa kipindi cha pili, wanaume wengi sana huwa mnahakikisha mnaifanya hiyo tabia. Yaani kama ulisamehe usaliti, lazima tu utaanza kuishi kwa kufurahia kuona mwanamke wako anateseka, anapata majuto kwa kile kitu alichokifanya. Kwa hiyo utaendelea kuishi hivyo, utaendelea kuishi hivyo, utaendelea kuishi hivyo. Kwa bahati mbaya upendo utaendelea kuisha kila wakati. Kinafika kipindi cha tatu ambacho sasa watu wengi anaanza kuona mimi huyu mwanamke hana thamani kwangu. Na hapo ndipo wanaume wengi wanapobadilika kuwa watu wa matukio. Yaani hapo unakuta hata kama mwanaume alikuwa ni mstaarabu, anaanza kufanya matukio ili mradi tu amkere huyu mwanamke aondoke. Na katika kipindi hicho wanaume wengi sana huwa hawatamani tena kuwaona hawa wanawake kwenye maisha yao. Lakini wanawake huwa wanakuwa wagumu sana. Yaani wanawake waliosaliti ambao waliwahi kusamehewa kosa la usaliti, aisee wanashikilia, nisikudanganye. Yaani wewe hata ungefanya nini atavumilia. Mara nyingi waga wanajua mimi ndio nilianzisha, mimi ndio nilianzisha. Ile huwa inasababisha hao wanawake kuweza kusurvive kwenye mazingira ya namna hii. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli mwanaume, usije ukasamehe usaliti haraka haraka. Yaani kipindi bado unampenda, usisamehe kabisa. Mimi sikushauri, utalia. Na nikwambie tu ukweli, hizi stage tatu hizi ambazo nimekutajia zote wanapitia wanaume wadhaifu. Yaani wewe ukishaona tu umeanza kutafuta sababu ya kumsamehe mke wako aliyekusaliti, mke wako ambaye alikuwa anaingia mwenyewe bafuni, anajiandaa, anachati na huyo mwanaume, wanapanga hiyo gesti ya vichochoroni ya 20,000 30,000 wanaenda, na wewe ulifuma kabisa ukajua kabisa kwamba amenisaliti. Ukaanza tena kutafuta sababu ya kumsamehe. We ni mdhaifu kabisa, nakwambia ukweli. Yaani hiyo kataa ukubali, wewe ni dhaifu. Na ndio maana hapa hatua ya pili inapofika huwa unaanza kupambana kujisikia vizuri kuona mwanamke anaumia. Wewe unapenda tu muonage mwanamke wako anachafuka muda wote kwa sababu ya yale mambo aliyoyafanya. Kwa hiyo wewe ni mdhaifu kwa sababu ulishindwa kukubali ukweli pale pale mwanzoni. Ulikimbilia kumsamehe mtu pasipo kujifikiria kwa makini na kujitafakari kwa makini. Matokeo yake huku mbele wewe ndio utaanza kuteseka. Mwanamke anaweza akaishi kwa amani, lakini wewe hicho kitu hakiwezi kuisha kwako, utateseka. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakwambia tu ukweli, usiwe mwanaume dhaifu. Mimi najua pengine kuna mazingira yanaweza yakapelekea wewe kumsamehe mke wako, lakini tafadhali sana, Hakikisha hautafuti hiyo sababu. Yaani kuna mwanaume unajionaga kabisa, nataka nijue yeye amejipanga kuishi vipi baada ya hili, anajutia kwa kiwango gani. Yaani ukishaona tu uko hapo, we ni dhaifu. Yaani hicho unachokisamehe kilikuwa sio kwa mawazo yako ambayo, yani niseme kiko nje ya ufahamu wako. Yaani wewe huyo unayeamua maamuzi ya kumsamehe sio wewe. Wewe utakuja kujitokeza baada ya stage ya pili kufika na stage ya tatu, ndio utakuja kugundua kwamba mimi usaliti siwezi kusamehe. Mara nyingi sana wanawake wengi ambao wamewahi kusamehewa usaliti huwa wanafikiri wanaume huwa wanajisikia vizuri baada ya kusamehe. Wanaume huwa hawasahau. Kwa hiyo wengi huwa wanakuwa wanasafa ndani kwa ndani. Hata kama hakuambii wewe, ila anakuwa na maumivu yeye mwenyewe moyoni mwake. Wengi wanashindwa kuishi kwa amani, na wengine ndio wanaanza kupenda kusikia wewe ukijuta na kunyenyekea kila mara, huku ukiomba msamaha kwa kosa ulilolifanya, na mwingine yeye anaanza kukufanyia matukio, anataka tu na wewe uumie kama alivyoumia yeye. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli mwanamke, angalia sana namna mwanaume alivyokusamea usaliti. Wakati mwingine utalia wewe, usije ukajidanganya. Mtu anaweza akakudanganya kabisa hapa akwambia amekusamea, lakini kesho mambo atakayokufanyia hata wewe utashangaa. Na kwa vile utakuwa umejikoki vizuri na unajiona mwenye hatia, utashindwa kujitoa hapo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli, usaliti wa mke ni kitu kinachomuumiza mwanaume vibaya mno. Watu wengi sana huwa mnafikiri wanaume ni wabinafsi, kwa nini wao hawawezi kuchukulia hizi kama nyinyi mnavyochukulia? Wanaume wengi hawawezi kuchukulia kwa sababu wanajua wewe unafanya kwa hisia. Wanaume wengi wanafanyaga hivyo vitu pasipo hisia. Yaani hiki ni kitu cha kweli hata kama tutakataa, lakini wanaume walio wengi unakuta anaweza katoka na mwanamke hata ampendi. Ndio maana mnaonaga hata kwenye ujana wa wanaume mnaona hivi vitu. Mtu anaweza akampa ujauzito binti alafu akasema mimi simpendi. Wakamwambia muoe akakataa kata kata. Kwa hiyo inamaanisha mwanaume anaweza katembea na mtu hata asiyempenda. Lakini ni ngumu sana kwa wewe mwanamke uliyeolewa, hasa hasa ambaye tayari una mume wako, kuchukua muda wa kwenda kuvua nguo kwa mwanaume mwingine. Yaani hiyo huwa inahitaji connection ya kihisia. Kwa hiyo mwanaume akiwaza tu kwamba huyu mwanamke ina maana alishampenda mtu mwingine, vile vitu anavyonifanyaga mimi alikuwa anamfanyia mwanaume mwingine, kiukweli anachafuka. Mimi nakwambia tu ukweli. Mimi niseme tu mwanaume, usikurupuke kusamehe usaliti, kwa sababu lazima ujue baada ya hapo kuna stage hizo tatu. Yaani kabla hujasema nimekusamehe, hakikisha umepitia hizo stage tatu, umeona kabisa mimi naweza kusurvive, ndio umwambie bwana hapa sasa hivi tuendelee na maisha. Lakini mwanzoni mwanzoni tu usaliti umetokea ukasema nimekusamehe, usije ukajidanganya. Utaumia wewe mwenyewe na utakuwa unatafuta namna ya kumfanya mtu ajisikie vibaya. Mimi kuna mtu alinitafuta akaniambia, dada, mimi nilimkamata mke wangu na usaliti, lakini sasa hivi naona hata hajuti. Nikimsema kwamba wewe ulifanyaga hivi na hivi, ananyamaza tu kimya. Nikasema yani kuna vitu vinaleta shida sana. Yaani mwanaume sasa ameshafikia stage ya pili, anatamani kila anapoongea kitu mke awage ananyenyekea, asemage mume wangu samahani, mume wangu nilikosea. Sasa kwa bahati mbaya naye mke wake ana kiburi kweli kweli. Hata akisema kwenye hicho yupo tu anadunda, yupo tu kwenye anadunda, wala hajuti wala hafanyi nini. Sasa mwanaume kuona mwanamke hana ile reaction anayoitaka anaumia, kwa sababu huyu mwanaume akifika hatua ya pili kwa udhaifu wake huwa anapenda kujiridhisha kwa kuona mwanamke anateseka, mwanamke anajuta kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo ndio maana huwa wanapenda sana kukumbushia zile story, na ndio maana wanapenda sana sijui oh, mimi mwanamke akinisaliti, yani wanawake wasaliti hivyo. Na wanaume wa namna hiyo, wewe angaliaga kama hata una namba zao za simu kwenye mitandao ya kijamii, angalia status wanazoposti. Mama, utashangaa. Ndugu yangu, utaona maajabu. Hawa wanaume huwa wanaposti vitu ambavyo vinawalenga wake zao kuwaumiza moja kwa moja. Yaani mtu anaweza kaiona tu clip yangu nimezungumzia mwanamke msaliti nini na nini, akaamua kuiweka status na anajua mke wake ni msaliti. Mara nyingi wanaume huwa wanafanya hivyo kwa sababu wanataka kuona wale wanawake wanaumia kama wao walivyoumia. Kwa hiyo wanaume wengi sana huwaga wanasamehe, lakini mbele wanaanza kuwa na kisasi. Tena wanaanza kuwa na chuki kabisa na wake zao. Kwa hiyo huwa wanatafuta kuona wake zao hawaishi kwa amani kabisa. Lakini mimi nakwambia, kabla hujafika huko, kaa chini, jitafakari kabla hujasema nimekusamehe, kwa sababu huo msamaha unaoutoa hautomuumiza huyo mwanamke, utakuumiza wewe mwenyewe. Kipindi ambacho unaanza kutafuta kuona mwanamke wako anajuta, alafu ukakutana na mwanamke ambaye yeye ndo hatishiwi nyau, utateseka. Mimi niliona yule kaka ananitafuta, dada, hebu naomba umtafute mke wangu muulize ana maana gani, maana alinisaliti, lakini sasa hivi hata nikimsema haombi hata msamaha, yani yupo yupo tu. Nikasema tayari. Ukiwa mdhaifu unateseka, yani mwanaume ukiwa dhaifu unateseka. Na ndio maana mimi nimekuwa nikiwaambia mara nyingi wanawake, msikubali kusamehewa usaliti ndugu zangu. Usaliti wanaume huwa wanashindwa kuusamehe kwa sababu wao huwa wanafikiria sana ule uvunjikaji wa uaminifu namna ulivyotokea. Yaani wewe hapo usijifananishe na mwanaume hata siku moja. Wanaume wengi huwa mnawaona hata nyinyi wanaonaga wana haki ya kusamehewa kwa sababu wao wanajua mara nyingi mimi sifanyi kwa hisia. Yaani wanaume hicho kitu wanajuaga. Kwa hiyo ndio maana inapelekeaga wao kujiona kama wana haki ya kufanya wanachokifanya, japokuwa na wao hawana haki. Lakini mara nyingi kinachowafanya wanaume wajione wana haki, wao wanasemaga mimi hata nikifanya mbona kwa mke wangu narudi, kwa sababu wanajua kweli huko nje hawafanyi kwa hisia asilimia kubwa. Huko nje wanafanya kwa tamaa. Japokuwa hicho kitu tunakubali kwamba sio kizuri, lakini wewe mwanamke ukishaenda kufanya hivyo, wewe ulifanya kwa hisia. Na nikwambie tu ukweli, mwanamke usije hata ukajisubu tu kwenda kulipiza kisasi kwa mume wako. Eti mume wako sijui amekusaliti na wewe ukaanzisha mahusiano na mtu mwingine huko nje, sijui ni mume wako akikukamata, utajuta, utafikiri kwenye hiyo ndoa wewe ndio uliyesaliti peke yako. Usiseme sijakwambia. Mwanamke, usije ukajichanganya. Sijui kama mnanielewa. Yaani mwanaume wako anakusaliti eti wewe na wewe ukaenda kutafuta mwanaume usaliti ukiamini kwamba hata akikukamata eti ngoma draw. We usijichanganye. Na ndio maana unaona watu wanauana. Yaani usije ukathubutu kumsaliti mwanaume, hiyo hatia itakutesa. Yaani huyo mwanaume hata kama alikusaliti, atakuwa ni kama hakuwahi kukusaliti. Yaani wewe utajiona ni mjinga sana kwenda kukifanya hicho, majuto utakayoyapitia. Mimi nakwambia tu ukweli, wanawake wengi sana huwa mnarahisisha maelezo, hawa wanaume wa binafsi, kwa hiyo wao wafanye, sisi tusifanye. Lakini mimi nakwambia waliopata hasara za usaliti wananielewa. Usije ukakurupuka eti wewe umeona mume wako amekusaliti na wewe unaenda kutafuta mtu umsaliti, ukiona kama unamlipiza kisasi. Hicho unachokifanya kitakutesa wewe mwenyewe. Yaani kuna siku utakaa chini utajuta, utatamani muda ungerudi nyuma usifanye hicho ulichokifanya. Utatamani hata usingelipiza kisasi kwa huyo mwanaume. Mateso na majuto utakayoyapitia wewe mwenyewe hutoamini. Mimi nakwambia tu ukweli. Usije ukamlipiza mume wako kisasi. Achana na hivyo vitu. Kwa sababu hicho kisasi wala hakitomtesa mume wako, kitakutesa wewe mwenyewe. Utateseka nacho wewe mwenyewe. Na mume wako akikushika anaweza akakuacha kabisa ukaanza kujuta. Umewaingiza watoto wako kwenye maisha magumu, wamekosa baba kwa ajili ya ujinga wako. Mimi nakwambia tu ukweli. Kwa hiyo niwaambie tu ukweli, usaliti wa mke hausameheki kirahisi. Nyie wanawake jipigeni tu vifua mseme wanaume wanasamehe. We, waulizeni wenzenu waliosamehewa. Kuna wengine walishasamehewa, mtu anatamani hata ndoa ifike mwisho. Kila wakati mwanaume anapenda kuongelea, wanawake nao hawaaminiki, wanawake ni wasaliti. Mara ameiona status huko ambayo inalenga mwanamke msaliti, anaposti. Yaani watu wanaishi maisha magumu sana jamani. Watu wananyenyekea kwa hao wanaume, watu wanateseka. Mme wangu alishapita, mme wangu alishafanya nini? Mwanaume bado anakumbushiaga tu miaka miwili, miaka mitatu, bado anakumbushiaga tu. Mimi sikuamini, mimi hivi. Nyinyi kuna vitu vinatesa sana. Mimi nawaambia ukweli. Msithubutu kulipiza kisasi kwa waume zenu. Na nyinyi wanaume msije mkajaribu kuwasamehe wake zenu kwa kukurupuka. Mtakuja kuwatesa. Mimi najua utamtesa tu mke wako kwa sababu utakuwa umemsamehe kwa kukurupuka. Kuna hatua tatu ambazo inatakiwa uzipitie kabla hujajiridhisha kwamba mimi nimemsamehe mke wangu. Kwa hiyo kabla hujatamka kwamba mke wangu nimekusamehe pale mwanzoni, wewe sema tu jamani, mimi naomba tuendelee kuishi, kama nitamsamehe nitazungumza. Kwa sasa hivi naombeni mniache. Basi inatosha. Huko mbeleni ukiona amekuwa magumu huwezi kusamehe, utamwambia tu mtu, bwana mimi nimeshindwa kulibeba hili, naomba kila mtu ashike 50 zake. Sasa umeshaahidi kwamba mimi na yeye nitaendelea, alafu mbeleni utaanza kukataeje? Kwa mimi nakwambia tu kweli mwanaume, usije ukafikiri hivi vitu unavyoviongea havipo. Wako baadhi ya wanaume wamevipitia na wananielewa kabisa kwamba walisamehe kwa kukurupuka, lakini leo hii wanajuta. Wanatamani hata nafasi moja mwanamke akosee ili amwachie hapo hapo, inashindikana, naye mwanamke amejishikilia vizuri. Kwa hiyo wewe ndio unaanza kuteseka sasa ndani ya moyo wako. Unatamani umwache huyu mwanamke, huoni sababu, mwanamke anakuzibia mianya yote, unaanza usumbufu, mwanamke anakutuliza, mwanamke anavumilia, utachoka. Nakwambia tu kweli. Kwa hiyo mwanaume usijidanganye. Usaliti unasamehewa na wanaume wadhaifu tu. Yaani hilo wewe hata ukisikia ukaona eti oh mimi nitasamea, kunaga kitu kama hicho. Mwanaume mdhaifu peke yake ndo anaweza kusamehe usaliti. Lakini wanaume wote wanaojitambua, hakuna mwanaume anaweza kusamehe usaliti. Usaliti wa mke ambaye alianza kuchati na huyo mtu, alipeana namba, wakaanza kuchati kwa siri, sijui nini, akaanza kuvutiwa naye kihisia, akakutoa wewe akamweka huyo, eti umekaa unatafuta sababu ya kumsamehe. Wewe ni mwanaume dhaifu.